Lakini Mheshimiwa Mbunge, niseme nishukuru sana wenzetu wa idara, kama nilivyozungumza na wewe mara baada ya kufanya mkutano na wananchi tukiwa na watu wa BAWASA na RUWASA pale shuleni. Kilio cha wananchi hao siku hiyo ilipata majibu. Maweni kama alivyosema katibu kata wangu kwamba ndoo ni shilingi 600 mpaka 700. Ni maisha ambayo kwa kweli hapakaliki. Na kisha mheshimiwa, nikwambie leo dua ya Mama Samia imetimia. Wakati nagombea tulimzia pale, akazungumza na wananchi na punda zikiwa pale na mazile keni, akiwa makamu anagombea, yeye ni makamu wakati rais ni marehemu. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nyayo ya mama imepata dua nzuri kwa sababu tumepata maji ndani ya muda huu. Kisha haipo kwenye budget, niwaambie, natakuja kusema ni tu kwa sababu ya namna tunavyoungana chama na serikali kupiga kelele juu ya swala la Maweni.
Huyu Sillo kweli tulimpenda sana, lakini inaonekana sisi ametupenda zaidi, kwa sababu kweli tumeona mashine inachimba, tukasema sasa mradi wamepewa mpaka wanachimbiwa mpaka na mtaro. Kweli kwa kweli Sillo, Mungu akubariki. Tukasema huyu bwana anachotafuta sio kura, isipokuwa anachotaka ni thawabu kwa Mungu. Kwa kweli Sillo anatutumikia vema, na ndio maana tunakuheshimu kabisa, kwa sababu wewe unatutumikia halali kabisa, na Mungu akubariki.
Hii kazi hii ulioifanya hii, kama ndio hivi vijembe kwa yale mawe tuliyoyakuta pale, kwa kweli sijui kama tungeweza. Lakini leo umewatua hawa wamama ndoo, wababa umewapumzisha kununua ndoo moja shilingi 700 ya maji. Lakini vile vile wakuu wetu wa idara wako hapa, ni watu ambao tunashirikiana kila wanapofanya mikutano wanatuita sisi watu wa chama, na haya yote ni wewe umetuunganisha. Kusingekuwa na muungano kati ya wewe na wakuu wa idara, haya tusingeyaona Maweni.
Mheshimiwa Mbunge anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ilani inayotekelezwa ndio hii miradi ya wananchi iliyoko ndani ya kata yangu hii. Pale Samasi, pale Hanara, mnajua yale mawe makubwa pale. Mheshimiwa Sillo ameenda kutulongolea yale mawe na greda na katapila kama hili. Leo mzamani wanapita pale kwenda Samasi, mawe yale mengoleo yote hayapo. Ali Samasi walichofanya jambo kubwa aliyofanyia dua.
Mimi kwa niaba ya kina mama wote
Ulio tulio ndoo kichwani.
tuliotulia ndoa kichwani kwa siku takatifu kama siku ya leo, maneno matakatifu tumepata kwa mbunge wetu.
Inshallah. Naam.
Nasema Mwenyezi Mungu umbariki sana kijana wetu.
Amen.
Awali ya yote nasema mbunge wetu, karibu sana Endadoshi.
Naam.
Karibu Maweni.
Amina.
Tulikula mbuzi, tutaendelea kula mbuzi.
Amina.
Karibu sana.
Mbuzi yuko pale pale.
Ndio.
Ng'ombe, ng'ombe. Ikiwezekana dume safari.
Huenda ikabadilika kuwa ng'ombe. Kwa niaba ya kina mama nasema Mungu akubariki, akuongezee umri mrefu,
Naam. Inshallah. Amina. Amina, amina.
akuondolee vikwazo vyote,
Amina.
akupe nguvu na uwezo mkubwa.
Amina. Amina.
Tunaahidi
Naam.
sasa, tulikula mbuzi.
Naam.
Maneno yote hayo tumshukuru Mwenyezi Mungu yanabarikiwa.
Amina.
Siku hiyo tumekunywa maji safi kama ilivyosemwa na wengine wote.
Amina.
Mbuzi atabadilika, tutakula zaidi yake. Kila mtu atatamani atoe siku hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kubwa, tuendelee kumwombea mbunge wetu, tuendelee kumwombea rais wetu, tuendelee kuombeana, ushirikiano wetu huu uendelee ili tufanikishe yote tunayoyahitaji. Mungu atubariki sana.
Amina.
Sisi BAWASA kwanza tunashukuru sana kwa ushirikiano wenu mnaotupa wananchi kupitia mbunge kusaidia huu mtaro. Mtaro tulikuwa tunatakiwa tuchimbe sisi serikali, lakini mkasema hatusubiri, acha tuchimbe huu mtaro kwa kushirikiana na mbunge. Kwa hiyo sisi tunasema bomba zipo.
Naam.
Kwa hiyo mtaro huu ukikamilika, tunaanza kulaza bomba. Na niseme tu Mheshimiwa mbunge, sasa hivi tuko kule kwenye eneo lako pia la vilima vitatu. Unaona zile mashine za kuchoma, zile za kuchoma bomba zile kama zile unavyoziona lazima ziunganishwe na mashine. Kwa hiyo wakimaliza tu kule wanahamia huku. Hatuendi sehemu yoyote, tunakuja hapa. Ni ndani ya wiki moja wiki mbili kama ulivyosema. Tutakuwa tumeshamaliza vilima vitatu, Tunahamia hapa. Mkurugenzi kanituma leo, yuko Arusha, lakini akasema naenda kwa mheshimiwa mwambie kwamba tukimaliza vilima vitatu tunahamia hapa. Kwa hiyo tuwatie moyo, muendelee kuchimba, kurekebisha yale maeneo ambayo yamekaa vibaya, lakini na mashine isogee sasa ifike eneo ambalo la kuchukulia maji. Sehemu gani ile? Karibu na soko kuu pale. Kwa hiyo ichimbe mtaro ufike pale karibu na soko kuu ili tuchukue maji tuanze kuyaleta huko. Kwa hiyo sisi tuwatoe wasiwasi, bomba mnazipita kila siku zile pale ni za kwenu, haziendi mahali popote. Kwa hiyo nipende kuwatia moyo kabisa kwamba kazi hii inaenda kukamilika ndani ya muda mfupi sana. Tuendelee kupeana ushirikiano na tuweze kukamilisha kazi hii. Na niwatie moyo pia kwamba msije mkaona yale maji ni machache kwamba hayatoshi. Ni kwamba maji yao yalikuwa hayasimamiwi vizuri, si ndio? Watu walikuwa wanatawanya tawanya, mabomba ni ya zamani yale mengine, si ndio? Lakini tukasema hata kama hayatatosha yale maji, kuna visima sasa vinaenda kuongezwa. Visima vinaanza kuongezwa vya kuongeza wingi wa maji na matenki yatajengwa gharama. Kwa hiyo mheshimiwa, endelee kutupigania pia kupata pesa hizo ambazo tumeshaziomba huko. Nadhani kupitia mkurugenzi atakwambia upate hizo pesa za kujenga hiyo miradi, kuboresha vyanzo, kuchimba visima vipya ili kuongeza wingi wa maji. Hapa maji yatakuwa ya kutosha kabisa. Kwa hiyo hii mitaro mnayochimba sio ya bure, itaenda kusambaza maji sehemu zote.
Sasa baada ya kuwasiliana na viongozi wenu mara kwa mara, wakasema kazi hii ni ngumu sana. Ardhi hii ina udongo mwekundu na udongo mweusi. Kuna mahali nafika kuna mawe, tukasema kwa mikono hatutafika mbali. Na wananchi wanahitaji sana maji mahali hapa. Juzi nilikuwa na mheshimiwa diwani na viongozi kwenye mkutano mmoja hivi. Naomba nisitaje kata moja. Kuna kata moja wanasema sisi maji tunayo, tunataka tuhudumiwe si na BAWASA mara RUWASA. DC akasema jamani, nyewe mnachagua chombo cha kuwahudumia wananchi wa Malaysia wananunua ndoo kwa shilingi 700. Kwa hiyo sisi tutaanza na watu wa Malaysia wenye shida, baadaye tuende kwenye maeneo mengine. Lakini wahakikishie jambo hili la maji kwenye kata hii, hasa eneo hili tumekuwa tukilifuatilia kwa muda mrefu sana. Na niwashukuru sana wenzangu wa BAWASA pia kwa kutusikiliza na kuona umuhimu wa kufikisha maji katika eneo hili. Changamoto ya eneo hili ni kubwa sana ndugu zangu. Ndoo shilingi 700 ni hela nyingi sana kwa mkulima ambaye mwaka uliopita hata chakula cha shida jamani, uongo kweli? Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana vijana wananchi wa eneo hili kwa kazi kubwa mliofanya kuchimba kwa mikono mpaka hatua mliofika. Mimi kwa kweli nikasema haiwezekani, na mimi acha niweke mkono wangu, nikatafuta kile chombo. Kile chombo kilikuwa na kazi nyingi sana kwa sababu kinapatikana maeneo machache. Na vyombo hivyo vya wilaya hii ni vichache sana kwenye mkoa wetu. Wakati tunaipata niliahidi kwamba kitaletwa wakati fulani. Watu wakapiga, mheshimiwa, unaanza kuwa mwongo. Nikasema hapana, sio mwongo. Chombo kimeenda kule kata ya Magara, kulikuwa na kifusi kimejaza barabara ile kubwa ya kwenda kule nani. Kwa hiyo ikaenda kule kutoa kile kifusi ili wananchi wapite na wapate huduma. Kwa hiyo baada ya kutoka kule ndio kile kimeletwa hapa. Ndugu zangu, niwahakikishie chombo kile huwa ni ghali sana kukodisha. Wataalamu wanajua. Inawezekana kuweka siku moja hapa milioni 1. Na inakwenda kwa masaa. Kwa hiyo mimi sitaki kutaja kiasi cha fedha ambacho nakitumia, lakini kwa umuhimu wa changamoto ya maji eneo hili, pote la mbele, acha mshahara wangu wote uishie hapa jamani. Lakini nia yetu ni kuhakikisha kwamba wananchi mnapata maji safi na salama. Na hii ni dhamira ya dhati ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Jamani, si mlimzuia hapa, si ndio? Alisema anataka kumtoa mwanamama ndoo kichwani, si ndio? Maana yake maji yapatikane karibu na nyumbani. Na sisi tunasimama kutafsiri maono ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo niwaombe sana, bado kwa kupongeza wananchi wa Endadosh. Niwaombe tuendelee kushikamana, lakini niwaombe sana ndugu zangu wa BAWASA. Nyie muona hali, hamjatembea. Mimi nimetembea siku moja kwa mguu hapa, tumetembea, watu wamepinda miguu. Kabisa, watu wamepinda miguu kwa sababu kuna changamoto ya maji. Sasa niwaombe sana sana sana, imani hii ambayo tunaonyesha wananchi hawa, na kwa hali ya mvua inayokwenda, hii mitaro isikafukiwa tena. Yaani mchangamke haraka iwezekanavyo, mabomba myasambaze. Bomba najua zipo. Kama nyinyi hamjanunua zile za gharama zimekaa pale miaka miwili pale, tukachukue. Kuna zingine ziko direct. Mimi naomba tu hii mitaro kama tuanze kuchimba, tutambaze bomba haraka sana kabla mvua haijazidi. Tusije tukafikia tena mashimo haya tukachimba kwa mara ya pili. Niwaombe sana, iwe usiku iwe mchana. Mimi jana nimetoka nani Iringa usiku ili nifike hapa. Kwa hiyo tusiangalie mvua, tusiangalie jua, tufunike mabomba hapa, kazi ya kuonyesha maji ianze mara moja. Niwaombe sana.